Ya haleluya! Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu inayoonekana ni kama imo ndani ya chanjo ya korona. Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu inayoonekana ni kama imo ndani ya chanjo ya korona. Uelewe ufahamu wao, uelewa wao, majasusi hao wajue wanavyoonekana sasa, uelewa wao, ufahamu wao, hali zao, muonekano wao, mtazamo wao, uwezo wao, vipaumbele vyao, majasusi hao au makomando hao wa Mungu wanaoweza kupita katika hatari ya aina yoyote, ikiwemo moto, mateso au kuuawa. Wajue, ujue uelewa wao, majasusi hao ambao tayari sasa ni majasusi, tayari sasa ni makomando wa Mungu, ni makomando wa Mungu, ni majasusi wa Mungu, wameiva sasa hivi, au kuna vitu wataanza kufanya sasa ili waive. Wajue uelewa wao ambao unaweza ukajua hili litapita, hili litapita. Wajue uelewa wao ambao ukiangalia uelewa, wajue uelewa. Na hapa nakuonyesha mfano wa waliowahi kupita katika hatari nyingi zilizo zaidi ya mateso yatakayokuwemo katika dhiki kuu. Wajue uelewa wao. Ukiona uelewa, unajua ili aweza kupita popote. Ama jua ufahamu wao wanapoongea, ufahamu wao wanavyoongea, wanaongea ongeaje. Ama jua hali za mili yao, muonekano, jua hali za mili yao, muonekano wao, ama mtazamo wao. Kila wanapoongea unaona wanatazama nini. Mara nyingi huwa inakuwa tofauti na dunia inavyotazama. Waone uwezo wao kwa mambo kadha wa kadha wanayoyafanya, wanakuwa na uwezo gani? Majasusi ambao tayari imeshaiva, ni mikomando imeshaiva, ama sivyo inataka kuingia kuiva, inataka kuingia kuiva, iive iwe mijasusi. Pengine mwingine hutakuwa na sifa hizi, lakini utataka kuiva uwe jasusi linaloweza kupita kwenye dhiki kuu ama kwenye namna yote ya moto. Kwanza ifahamike kwamba hapa ninaongea na watakaopita. Hapa siongei na watakaonyakuliwa. Kuna ambao inasemekana eti watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Hao nao nitakuja kuongea siku nyingine kwamba hata kama watanyakuliwa, lakini wakunyakuliwa wenyewe ndo hawa waliopunwa pesa nyingi na kina Kibwetere, wakiwaambia Yesu anarudi, na kina Kibwetere wamejitajirisha hapa hapa, wameendesha magari ya fahari, wamenunua suti za gharama. Sasa hawa ambao wamefilisika, wamebaki madeni kila kona, kigezo cha kwenda mbinguni ni kuwa na madeni, kunyakuliwa ni kuwa na madeni na kutia huruma hivi. Kuna wanaosema watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Kigezo cha mbinguni cha kunyakuliwa na kumwona Mungu, anasema pate kuleta kanisa takatifu, kanisa teule takatifu, tukufu, kanisa tukufu lisilo na ila wala wa. Sasa hawa ambao wamejaa madeni kila kona, hawa wametapeliwa, wanavaa minguo iliyopauka, wana shida, wana minjaa, watoto wao wanaishi kwa shida. Hawa ndo wananyakuliwa hawa. Au nitakuja kuzungumza siku nyingine, nimewahi kuzungumza huko nyuma, lakini nitakuja kuzungumza siku nyingine vigezo vya Mungu kunyakua watu.
Na tutaona kama hawa wanaosema wa karibu na kunyakuliwa wanajiingiza kwenye mikono ya shetani zaidi, wanasema ndo njia ya kujitakasa. Takuja kuona kama ndio kigezo ambacho waliowahi kunyakuliwa walikuwa hivyo. Hapa nataka tuwatazame majasusi wanaoweza kupita kwenye dhiki kuu inayoonekana ni kama imo ndani ya chanjo ya korona. Sikia walichoandikiwa cha kwanza, alafu baada ya hapo nitakuonyesha wenzao kabla ya kuonyesha uelewa wao, mitazamo yao. Nitakuonyesha wenzao walikuwa na mitazamo gani na misimamo gani na uelewa gani, wakapita katika vitu vya aina gani, na je, hivi vitisho vingine vinaweza vikawasumbua hii mingine misalia mizeituni miwili. Hii mizeituni iliyosalia inaweza ikatishika kwa vitisho vya kutokuuza au kununua, kufungwa, kupigwa, kuteswa, kuwekwa magerezani. Takusomea mifano hapa. Nianze kusoma Mathayo 24 mstari wa 15. Sikia maandiko, unisikilize vizuri, unisikilize vizuri vizuri, ikiwezekana shika na Biblia yako unasoma na ijadili mijasusi au mizeituni miwili itakayopita katikati ya dhiki kuu. Na ikitajwa Biblia, ikitajwa wawili, ni si lazima wawe hao wawili, sio lazima wawe hao wawili. Inaweza ikawa inazungumzia wawili katika ulimwengu wa Mungu. Na ndio maana nisema walipo wawili watatu, lakini unakuta tunakusanyika zaidi ya wawili watatu. Tunakusanyika zaidi ya wawili watatu. Kwa hiyo hebu sikia Mathayo 24 mstari wa 15, sema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonena na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwanza mutaliona. Mutaliona. Hii mijasusi inaambiwa sio kabla chukizo haijasimama mtanyakuliwa. Kwanza mtaliona, mtaliona chukizo la uharibifu. Mbili, asomaye na afahamu. Sio asomaye na anyakuliwe. Sasa utanielewa mbele. Asomaye na anyakuliwe, asomaye na afahamu. Ndipo mijasusi inaanza kuambiwa kanuni za hapa na pale, kwamba baada ya chukizo la uharibifu kusimama. Mstari wa 16 haianzi kuzungumzia ndipo parapanda itapigwa na mwana wa Adamu atawanyakua. Sikia yenyewe inachoambiwa, mtakapoliona chukizo. Na hawa walikuwa wanaambiwa hapa ni wanafunzi, hawa ni wanafunzi, ni wanafunzi. Sijajua hilo andiko moja la mtanyakuliwa kabla dhiki kuu. Sijajua lenyewe linatoka wapi kama sio kwenye manyoka, vichwa 12 vya nyoka. Hapo ndio vichwa 12 vimeshanyakuliwa. Yaani unaacha mambo yaliyo wazi unaanza kutafuta vichwa 12 vya nyoka na mambo ambayo umedanganyana kwenye vyuo vya Biblia ambavyo kusudi lake ni kutoa wito kamili wa Mungu na kuingiza cheti na ukatili na hila na mbinu za kuiba pesa za watu kwa kuambia watabarikiwa ama watamwona Mungu mbinguni, watanyakuliwa. Sikia mstari wa 16, anasema ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Sio ndipo sasa Yesu anashuka, wakimbilie. Hivi tunasema katika moja ya taifa ambalo ni ngome ya Mungu. Hili hapa huwa tunasi wengine walio kwenye mataifa ambayo tayari hakuna kuuza au kununua. Kama unaweza ukachomoka, baadhi ya nchi zisema mwisho tarehe 1 tayari hauwezi ukasafiri, huwezi ukaingia dukani, huwezi ukahamia nyumba nyingine yoyote. Lakini kuna tunasema mataifa wanaoweza kukimbia huko wakimbilie milimani, ambao Tanzania ndio mlima wa Mungu. Wakimbilie mlimani ambao Tanzania ndio mlima wa Mungu. Sasa hayo mengine utaanza kutafsiri wewe, jua wewe. Mimi ninachotaka kuambia hapa ni hawa watu hawanyakuliwi wanapoliona chukizo la uharibifu, na mbele huku utanielewa. Utanielewa. Wakimbilie milimani, na aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingaliokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Sasa wateule wametoka wapi? Wametoka wapi kama walinyakuliwa? Na walikonyakuliwa hakujulikani wapi. Mimi nitakuonyesha hapa walinyakuliwa baada ya nini. Nitakuonyesha hapa hapa kitabu cha Mathayo 24 na kuonyesha hapa hapa walinyakuliwa baada ya nini. Kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Nikwambie jasusi yoyote popote ulipo, maandiko yamenena tunaweza tukapenya, tunaweza tukapita, tunaweza tukavuka, na zaidi ya yote tunaweza tukageuza kauli na kusudi la mpinga Kristo. Lakini hata tusipoligeuza twaweza tukapita. Itakuwepo dhiki, yatakuwepo mateso, yatakuwepo masumbufu, lakini shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Shika sana. Tunaweza tukapita katikati ya dhiki ya namna yoyote yoyote. Usivikimbilie hivi kama uvielewielewi. Usivikimbilie hivi kama unaviona tayari ni kama vina namna ya mpinga Kristo, ya dhiki kuu. Kwa nini navyo vinakuja? Hamna kusafiri, hamna kununua, hamna kuuza. Kwa nini kama ni kinga havitatui tatizo? Kama ni kinga havitatui tatizo. Kwa nini havitatui? Bado masharti yanakuwa pale pale. Bado aliyejikinga naogopa kuambukizwa. Kwa nini kama ni kinga? Sasa nikutie moyo jasusi, popote ulipo. Nitaeleza kama ujawa jasusi, ujawa, nitaeleza kidogo hapa mbele nitakapoendelea. Wana muonekano, mitazamo gani na hali gani watu hao, ili ikiwezekana, na wanakuwa na ukaribu na watu wa aina gani. Majasusi hao wanaweza kupita kwenye hatari yoyote, wanakuwa na uhusiano na ukaribu na kusikiliza taarifa za aina gani kwa akina nani. Sio watu wa kusikiza taarifa yote tu kwenye mitandao, yote tu kwenye television. Hapana. Kadri wanavyotaka kuwa majasusi inapunguza taarifa za waoga, za walegevu, za watu wa ovyo ovyo. Sasa sikia, tuende taratibu hapa, tuende taratibu. Mstari wa 22 Mathayo 24. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingaliokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Na Luka hapa mstari wa 23 anasema wakati huo mtakuwa mkiambiwa, tazama Kristo yuko pale. Na Luka wa 24, kwa maana watatokea makristo waongo. Na Luka, yani nataka nikwambie na Luka, usije ukasema kuna mstari nimeuruka hapa. Na Luka wa 25 anasema tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Mstari wa 26, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke. 27 anasema kwa maana katika kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Sasa unisikilize, kuja kwa Yesu sasa kuna kuja wakati gani? Biblia hii mimi ninayosoma hii sijawahi kusoma hata siku moja, mwanzo mpaka Ufunuo, mahali watu watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Hapa Daniel anasema, Yesu anasema mtakapoliona chukizo nyie wateule, na kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa, la sivyo asingeliokoka hata mmoja. Sasa sikia mstari wa 29. Sikia mstari wa 29. Mathayo 24:29 sasa. 29, kamuulize tapeli yoyote, kibwetele yoyote aliyekuibia sana pesa akwambie utanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Kamuulize andiko anaitoa wapi zaidi ya kwenda kusoma vichwa 12 vya nyoka, ndo anaanza kusema ndo hiyo hapo ndo unanyakuliwa. Vichwa 12 vya nyoka ndo kunyakuliwa. Hakuna andiko hata moja ambalo linasema utanyakuliwa kabla ya dhiki. Hakuna. Niandikie hapa comment, andika hilo andiko. Lilo nyoka kama haya. Sio vichwa 12. Sio vichwa 12. Sio majuma 18. So andika, soma andiko hilo clear. Mimi naweza nikusomea hata maandiko 1000 hapa inayoongea swala la kupita katikati ya dhiki. Katikati ya dhiki. Sikia Mathayo 24 mstari 29. Sema lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Mara baada ya dhiki ile, Sikia vizuri Kiswahili, kasome Kiyunani, Kiingereza, chochote unachokijua wewe kasome, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, mara baada ya dhiki ya siku zile, mara baada ya dhiki ya siku zile. Sikia, jua litatiwa giza na mwezi utatoa mwanga wake na nyota za mbinguni zitatikisika. Ndipo itaonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Watawakusanya wateule wake mara baada ya dhiki ile. Soma tu kuanzia mstari wa 29 mpaka 31. Mara baada ya dhiki ile ndipo Bwana atakuja na sauti ya parapanda. Sijua kama parapanda itapigwa mara mbili. Sitaki kubishana na wewe. Nimeshakusomea sana maandiko haya. Kibwetere wewe. Kibwetere, ushakula pesa za watu, sasa tunaanza kuwakabidhi mikononi mwa shetani, ukiwaambia ndo utakatifu, ndo wanajitakasa sasa. Yesu anakwenda kurudi, kumbe unawakabidhi mikononi mwa shetani milele na milele. Lingekuwa likinga, lingekuwa lazima, lingekuwa halina kuuza wala kununua. Kuna sayansi gani ya lazima? Tushalazimisha wote kuwa na ndege kama wanavyotengeneza wao ndege. Sasa ngoja nikusomee misimamo, mitazamo, hali za majasusi hao, hali zao, walisimamaje, walinenwaje, walinenwaje? Moja ni mijamaa ambayo ilikuwa inaishi kwenye dunia yake katikati ya masharti ya dunia nyingine. Yaani dunia nyingine hata yote ikielekea kushoto, yenyewe ilisimama na ukweli ule inaoujua tu, inaoujua tu, ukweli inaoujua tu, ilisimama na ukweli inaoujua tu. Sikia katika Esther hapa, sikia katika Esther hapa, usikie hiyo lugha, alafu uione hii jamaa, uione hii jamaa katika maeneo tofauti tofauti, uione hii jamaa katika maeneo tofauti tofauti. Esther sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema basi Hamani akamwambia mfalme Asuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Hii mijamaa ilikuwa inaishi kwenye ulimwengu wake, haikuchukuliana na amri za WHO. Yani kila amri inayoonekana ni ya kimataifa, amri za kipumbavu. Hii mijamaa iliita hizi amri ni za kipumbavu, iliita hizi amri ni za kipumbavu. Yani haikusema sasa jamani tuzitii mamlaka. Mamlaka tunazitii katika mema. Warumi 13 kuanzia mstari wa 2, wa 3, wa 3, wa 4 inasema mamlaka zipo kwa niaba ya Mungu ikiwa zinasimamia mema. Halikadhalika na Petro kule naye inazungumzia mema, mema, mema. Mamlaka ziko kwa niaba ya Mungu zikisimama upande wa wema. Lakini vinginevyo ilikuweko mizeituni, ilikuweko mijasusi, ilikuweko mijasusi ambayo sheria zake, mtazamo na kusimama na kuishi kwake ilisimama kinyume cha sheria za ulimwengu. Alimadam sheria ya ulimwengu imekusudia kuua watu kwa furaha na kwa faida ya baadhi ya watu fulani wanaojiona wana haki ya kuendelea kuishi duniani kwa sababu wanataka wasitumie mafuta, kusiwepo na moshi. Kwa hiyo wanataka watu wabaki wachache ili madini na vitu vya teknolojia wote ambao si sehemu ya uchumi, ikiwezekana wafyekelewe mbali kwa vitu wanavyoviita mikinga ya ajabu ajabu, na baadaye wasababishe dhiki, na kumbe wanatimiza maandiko matakatifu. Sikia hii jamaa. Matendo ya Mitume sura ya 16. Hii nimekusomea ni Esther sura ya 3 mstari wa 8. Nasikia Mordekai, Haman anamsema Mordekai na lile taifa la kweli, sio Israeli ya sasa, taifa lile la kweli, la kweli. Israeli ni moyo. Israeli sio kiinchi fulani, sio kiinchi fulani.
Israeli ya sasa ni hii taifa hili hapa, hili taifa hili ndio ambalo haijapiga goti kwa bahari. Hii taifa hili hapa na mataifa mengine ambayo Mungu amebariki kwa namna yoyote. Sikia Matendo ya Mitume 16 mstari wa 21. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Hii mijamaa hii. Hii mijamaa. 17, Matendo 17 mstari wa 6 sema, na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Hii ndo mijasusi. Hii ndo mijasusi. Ni mijasusi ambayo yani yenyewe haikwenda na sheria ya kila namna. Sheria njema iliyotungwa na bunge, sheria njema iliyotamkwa na mkuu wa nchi, sheria njema iliyotamkwa na mamlaka za serikali, waliitii hata kabla ya kutamkwa, tena mara mbili ya itakavyotamkwa. Lakini sheria yoyote iliyo na ushetani nyuma yake itamkwe na ufalme wote, hawakuitii. Wajue majasusi watakaoweza kupita katikati ya dhiki kuu. Ni watu ambao sheria zao, kama moja ya maelezo hapa nikwambia, ni jamii ambayo Mungu amewasaidia na kutatua mengi katika miili yao, maisha yao, ambayo sayansi, ukoo, familia, wazazi, gereza vilishindwa kutatua kero, mateso, maumivu, kesi, shida zilizokuwa kwenye miili na maisha yao. Mungu Jehova peke yake ndiye aliyeingilia kati, akatoa hiyo shida, akatoa hiyo maumivu, akatoa huo msongo wa mawazo, mateso, dhiki, maumivu. Hii jamaa, pointi ya pili inasema ni jamii ambayo maisha yao, pointi ya pili inasema watu ambao wameona uzuri wa Mungu kuliko chakula, kuliko mke, kuliko mme, kuliko mali, kuliko cheo na kadhalika. Yaani ni mijitu ambayo inasema kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua huyu Yesu. Unajua kujua Yesu sio kujua kusema Yesu asifiwe, kujua kusema Bwana asifiwe, kujua kusema namjua Yesu. Ni kule kujua alivyo Yesu alivyoishi, vipaumbele vyake. Anasema wingi wa siku zenu, maisha yenu, wingi wa siku zenu haumo katika wingi wa mali mlizo nazo, haumo katika wingi wa mali. Jilindeni na choyo, jilindeni na choyo. Yesu ambaye anasema ninakijua chakula msichokijua nyie, niatende mapenzi ya Baba nikaimalize kazi yake aliyenipeleka. Hii mijamaa inamjua Yesu huyo mtamu kuliko chakula, na yenyewe ukiangalia sura, vipaumbele, hali, unaona mbona jamaa chakula hakina thamani hii, hakina thamani. Mbona jamaa kujirundikia pesa hakuna thamani, hakuna thamani. Yani lenyewe lina raha kuliko aliyejirundikia pesa, lina raha, lina raha kuliko ajitaye askofu, kuliko ajitaye mkurugenzi, kuliko ajitaye waziri, kuliko ajitaye mkubwa. Yani lenyewe tu, lenyewe lina raha, lina raha, na raha, lina raha, linatembea kwa mguu, lina kagari ka zamani, lenyewe lina raha. Sikia hii jamaa hii, sikia hii jamaa hii, sikia hii jamaa, ufahamu mchezo ule, ufahamu mchezo. Tunanyakuliwa kabla ya dhiki. Wako nyakuliwa wenyewe nyie. Haya, kuna wengine tunapita kwamba ni wapagani, tunapita kwamba hatujaokoka, tunapita kwamba tunateswa mateso ambayo haikuwa lazima, tunapita. Wengine tuliandikiwa hayo kupita. Wengine kwenye Biblia hii tuliandikiwa kupita, sio wengine kwamba kuna mwingine utanya wewe na upaufu huo. Umetapeliwa na kina Kibwetere, umebaki madeni kila kona, wanataka ukimbilie mbinguni ambako ndo hawatakukuta wanaokudai. Ni magonjwa inashinda kwenye mwili wako. Wewe kazi tu kutoa fungu la kumi, sadaka, unaambiwa ndo unaenda mbinguni ndo unapona, kumbe mijamaa ndo inaishi kwa shida. Yesu yupi? Yesu yupi? Ndio maana hata mnajiingiza kwenye mivitu ya ajabu ajabu, kwa sababu Yesu mwenyewe hajawakinga kwenye miili yenu. Ni magonjwa inapiga inavyotaka. Hiyo ni watakatifu, sisi ndo tunaoenda mbingu. Nendeni, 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 misheni mbingu ya kipumbavu hiyo. Nendeni, misheni mbingu ya kipumbavu hiyo.
Sikia, sikia, sikia. Kitabu cha Danieli 3 mstari wa 3 wa 28. Anasema Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Hii jamaa hii ilikuwa haigeuzi maneno, haigeuzi mwelekeo, haigeuzi mwelekeo, haigeuzi mwelekeo. Ifahamu sasa, utaiona kwenye maisha haya, utaiona unavyoona watu wenye ukiri wa aina hii wasioweza kugeuza mtazamo wao, wakisema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana, hata hatari izidi kiasi gani, wanabaki na ukweli huo, wanabaki na ukweli huo kwamba akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Wanabaki na ukweli huo. Yeye alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Wanabaki na ukweli huo. Ikiwa watu wako Israeli watapigwa kwa magonjwa, wakaja wakakuomba, Bwana utasikia na kutoa ugonjwa wao. Wanabaki na ukweli huo wa kwamba ni Mungu alindaye ugonjwa usiingie, lakini pia ni Mungu aponyaye. Kama huyu mtu alijichanganya kwa namna yote, ugonjwa ukaingia, hakuna kinga. Wanabaki na ukweli ule ule. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure, akeshaye afanya kazi bure. Hawageuzi mtazamo na mwelekeo na kuanza kusema sasa, Bwana asipoulinda mji, jisaidie na mimi nikusaidie. Andiko la Walevi, andiko la Walevi ambalo halimo hata kwenye Biblia, ni Walevi waliotunga wakati wamelewa, wamegombana, baadaye wameona hakuna wa kuamua, wakaamua jiamue wenyewe, wakasema ujisaidie na mimi nitakusaidia. Unageuza uelekeo kwa sababu ya utapeli uliotapeli watu. Unageuza uelekeo kwa sababu ya utapeli uliotapeli watu. Bado unawakabidhi mikononi mwa shetani na kugeuza kabisa kwa Mungu aweza kuokoa, Mungu aweza kuponya. Kasoma kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Sema twajua, twajua. Naambia kusujudu si mara moja, ni kuinama tu na kuinuka. Kwani kuna shida? Si ni mfalme huyu? Tiini mamlaka, tiini mamlaka, si sujudini tu. Akasema hapana, hapana, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako tu. Sikia majasusi, sikia majasusi. Eti tunanyakuliwa. Lioga, lioga. Unatengeneza kunyakuliwa, utanyakua wewe, utanyakua wewe. Haya, kama utaenda nenda, nenda, tuache, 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 tuache majasusi. Sasa zione tabia zao, zione tabia zao. Ione hii jamaa, ione hii jamaa, ione ukiri wao. Some Matendo ya Mitume hapa, some Matendo ya Mitume hapa, Matendo ya Mitume hapa kwa ajili ya muda tu. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 19. So Petro na wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Mungu ametuponya kuliko misayansi. Iko sayansi imethibitishwa, dawa zimethibitishwa kabisa, zimepita kwenye vipimo vyote na uthibitifu wote, zimetestiwa kwa wanyama, zimeonekana zimetibu na kusaidia maelfu ya watu, zimeponya na kutatua matatizo mengi ya watu. Sayansi hizo wengine kwa ajili ya Yesu huyu hatuzitumii, hatuzitumii. Likaja lisayansi lingine ambalo lenyewe hata unapodungwa ndani naambia bado alikingi, bado alisaidii, unaambiwa lazima. Alafu nakuja kanisani, kanisani lazima muvae barakoa, mukae social distance. Kuzini ndo amkae social distance, kanisani tukae social distance. Nini ni mamlaka wewe? Mtashuhudia kizazi, mtashuhudia kizazi cha majasusi Shadraka, Meshaki na Abednego. Acheni kuzini tuone kwamba mnaogopa. Kuzini mnazini kama mbwa tu barabarani humu. Alafu kanisani tutaombaje? Tutaombaje kwa raha? Tutachezaje kwa raha? Imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako tu, usimwabudu mwingine. Usiogope auaye mwili ambaye hawezi hajui cha kuifanya roho. Ai. Naongea hii mibwe kibwetere kina kibwetere. Meibaiba hela za watu.
Sasa naona Yesu aliahidi atanyakuliwa, hayupo. Sasa kufanya inaunga mkono mahali fulani, inaunga mkono vitu vya ajabu. Mungu, maandiko haya ameacha kuponya. Mungu ameacha kuponya, ameacha kulinda. Mshasoma watu wa Mungu, haki na Yesu. Ye watu, hayo tunatafutana tu, tunawindana tu. Tuongee na maneno fulani ndio muingilie hapo. Haya maneno mimi siachi kuongea haya, siachi. Siachi na wala sijabadilisha, ni yale yale. Ni yale yale, semeni tu siku mtakayotaka ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Ifahamu. Wajue majasusi. Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu. Ukiri wao, mtazamo wao, hawabadiliki, hawabadilishi. Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hawabadiliki. Na nimekwambia ewe jasusi popote unanisikiliza au unayetaka kuwa jasusi, imeandikwa siku hizo kwa ajili ya wateule zitafupizwa. Kwa hiyo wateule watasurvive, watasurvive. Hatari zitakuwa nyingi, jera jera za hapa na pale, mapigo ya hapa na pale, lakini watasurvive. Wateule watasurvive. Kwa usitiswe, hakuna kusafiri, hakuna nunua. Kaa mahali ulipo, kama hiyo nchi ulioko imesha broke. Kaa mahali ulipo, kaa mahali ulipo. Mungu anaweza kugeuza mambo wakati wowote. Kaa mahali ulipo. Sikia, sikia Matendo 5 mstari wa 29. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hizi ni mamlaka yanasema, hatukuamuru nyie, hatukuamuru nyie, hatukuamuru nyie msinene kwa habari ya jina hili. Petro akasema, mlituamuru kama akina nani? Kwani sisi tunaabudu? Tunaabudu kwa kuwa nyie mlitaka tuabudu. Tunaabudu kwa sababu sayansi yenu ilishindwa. Ilishindwa kutusaidia. Tunaabudu kwa sababu hii njia ndio iliyotusaidia sana, iliyotuponya sana, iliyotuhekimisha sana. Ndio maana mnashangazwa hapa katika Matendo ya sura 4 mstari wa 13 kwamba walipoona hekima na walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakashangazwa, wakajua ni watu ambao hawajasoma, ni watu ambao tunajua kabisa hawana maarifa, lakini walikuwa na Yesu. Hii jamaa ina akili kuliko waliosoma. Yesu ametuhekimisha hivi. Tunaongea Yesu, Yesu akutoa sadaka, Yesu akukamulia sadaka. Tunaongea Yesu wa kuponya miili kuliko matabibu wa ulimwengu wanavyoponya. Tabibu wa kweli, tabibu wa karibu. Na rehema na neema viko kwake. Huyu ndio ukaniambie hautamwabudu tena, kisha nitakufunga, nitakupeleka gerezani. Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu. Wajue majasusi. Jua uelewa wao. Nimeshakwambia pale mwanzo kidogo. Ufahamu wao, hali zao, muonekano wao, mitazamo yao, vipaumbele vyao. Moja nimekwambia ni jamii ambayo Mungu amewasaidia na kutatua mengi katika miili yao na maisha yao ambayo sayansi, koo, familia, wazazi, gereza vilishindwa. Somea Yohana hapa. Utakayejaliwa na Mungu, stahimili tu, stahimili tu unisikilize mpaka mwisho. Sikia Yohana sura 9 mstari wa 24. Mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi twajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Yaani Yesu ni mwenye dhambi. Kaponya macho, yenyewe ilishindwa, kaponya macho, katoa kansa, katoa kujichua, katoa zinaa, katoa bangi, kuvuta bangi na uteja, katoa magonjwa ambayo yalikuwa yanaingia na kutoka kwenye miili wenyewe, na sayansi yao ilishindwa, na magereza yao walishindwa. Katoa hapa, anasema mpe Mungu utukufu, Yesu hayuko. Maanake tupe sisi, ipe sayansi utukufu, mpe Mungu utukufu. Sisi twajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi, sisi hatujui Mungu hayuko. Sikia huyu kijana sasa. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Mstari wa 29, sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Kijana yule akajibu 30. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Sisi tunajua sayansi, Mungu hawezi, ibada haziwezi, huyo Mungu wenu hawezi. Na tunajua, wasikilizeni wataalamu, wataalamu kwenye mambo walionyoka ambayo hawana hila, Hawana hila, tutawasikiliza. Lakini katika mambo ambayo wenyewe hawana uhakika, wanasema dungweni hii stand, lakini haliwaponyi. Hii stand hamtauza, hamtanunua mpaka mdungwe. Hii ngoma mbichi, na nataka mfahamu, imeandikwa kwa ajili ya wateule, siku hizo zitafupizwa. Tunaweza tukasurvive hata ikionekana hakuna dalili, hakuna uwezekano, milango yote imefungwa. Nasema Mungu, Mungu ni Mungu, Mungu yuko juu ya yote. Ni yule yule aliandikwa, hufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule. Hata yaliyotendeka kwenye miili yetu ni mambo ambayo haikudhaniwa na miili yetu na maisha yetu na jamaa zetu kwamba yangaliwezekana, yamewezekana. Na hatayo ifungwe milango, ipangwe mikakati, yatengenezwe magereza special, fimbo special, virungu special, maeneo special ya mateso, ya kututenga, ya kutuzuia. Mungu ni yule yule. Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu, hali zao, msimamo wao, mtazamo wao. La kwanza ni hiyo, uelewa wao ni watu ambao wameshasaidiwa na wana uhakika na kilichowasaidia, hawawezi wakageuzwa na kitisho cha namna yote. Watu ambao wameona uzuri wa Mungu kuliko chakula, mke, mume, mali na kadhalika. Sikia hili jasusi, sikia hili jasusi, mfano wake sio hii inayokusanya mali za watu, inatapeli tapeli watu, inatapeli tapeli watu, ninajilimbikizia mali yani yenyewe likitokea tu hapa nikubi sadaka, nipeni mimi, mtamuona Mungu mbinguni. Yesu anakuja, nipeni mimi. Acha hilo, acha hilo. Ninajilimbikia mali, imenunua migari kule, najenga mijumba kule, tajiri watu wake maskini. Acha hiyo wewe, acha hiyo. Sikia majasusi hawa. Ni Filipi 3:7. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Kristo nini? Kristo nini? Ni afya isiyopatikana hospitalini, ni akili isiyopatikana chuoni. Kristo, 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 Kristo. Kristo ni ufahamu. Hii jitu ukisikia linajua Kristo. Hata ukiangalia ule ufahamu uliokuwa juu ya Kristo unauona. Ukiangalia afya iliyokuwa juu ya Kristo unaona juu ya mwili wake ndio Kristo. Kristo sio Bwana asifiwe. Kristo sio Assemblies. Kristo sio Pentecost. Kristo sio kusema Bwana asifiwe, sio kuimba kwa kuruka, sio kunena kwa lugha. Kristo ni ukamilifu wote, afya, hekima, maarifa, uzima. Napita hapo. Tatu, ni jamii ambayo maisha yao si kitu cha thamani. Hawajisumbui kujilimbikizia mali au kuogopa kufa kwa kuogopa kuusema ukweli wanaojua. Maisha yao hakiwi kitu cha thamani, hakiwi kitu cha thamani. Ukiona jasusi linaloweza kupita katikati ya dhiki kuu, haliogopi kufa na haliogopi kuteswa. Nasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Siwezi kuacha kuyatamka yale ambayo nina uhakika nayo. Sayansi ilishindwa. Leo hii nikalazimisha sayansi, nikalazimisha kuvaa barakoa ambayo inashindwa kupumua, hata kujifunika shuka tu kichwani. Mungu aliumba hiki kichwa, temperature ya hiki kichwa ni tofauti kabisa na huku mwili. Baridi ipiga ipigavyo, huku juu kwenyewe kuko tofauti. Ndio maana wengi hata tunapojifunika kichwani tunashindwa kupumua. Leo ukanilazimisha nivae barakoa, si unataka kuniua wewe? Unataka kuniua nishindwe, kwa sababu nikivaa barakoa unapumua hewa chafu, unavuta hewa chafu. Pumzi inapata shida kutoka kwenye yale matundu, inapata shida kuingia na yadhuru mapafu mwenyewe kwa sababu ya nikufurahishe wewe. Hey. Na mwisho wa siku barakoa lenyewe lijaa imevumbi, nivute ile mivumbi, niumwe mafua, niumwe mikohozi, niseme ndo corona yenyewe. Sasa ndo chanjo. Ndio bwana anasema kwenye chanjo kule kuuza na kununua hatufiki. Na hatufiki. Na hatufiki. Lije hili sheria la kwamba mpopote ulipo barakoa, kasoro kuzini tu. Kasoro kuzini tu, yani jambo la maana ni kuzini tu.
Ndio akuambukizi mikorona. Kanisani hakuna kuomba Mungu, hakuna kuabudu Mungu. Sababu utaabuduje? Utaabudu utasema Mungu naweza wakati kuna kitu unategemea. Utatoaje sauti kwa nguvu? Mtoza ushuru aliomba kwa kujipiga piga kifua, Yesu jasho la damu lilimtoka. Ebrania 5 mstari wa 7 anasema yeye siku za uhai wake alimtolea dua na maombi pamoja na kulia sana. Utaliaje? Dali barakoa liko mdomoni. Utaliaje? Utaliaje? Utatoaje makamasi na mate na majasho ukisema Baba peke yako unaweza, mimi siwezi. Vyote hivi vinaonyesha siwezi, sifai, siwezi lolote. Utafanyaje hayo? Utafanyaje hayo? Mimi kama ni ligi na fainali, ichezwe tu hapa hapa, ichezwe tu hapa hapa. Kanisani ni mahali patakatifu, ni mahali patakatifu, ni mahali pa watu wasioweza, wanakwenda kwa tabibu wa kweli. Ijue mizeituni, ijue, wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu, hali zao na maisha yao. Na wewe ambaye hauko hivyo, hauko hivyo, hebu jiungamanishe na watu wanaosema habari za kijasusi. Jiungamanishe, huyo ndo awe mchungaji wako, huyo ndo awe kiongozi wako, huyo ndo msikilize kila mara, msikilize, msikilize, na ikiwezekana alipo uwe hapo, tumia gharama yoyote. Ndio maana aliye Uyahudi akimbilie milimani. Hebu kimbilia kwa jasusi hilo, kimbilia kwa jasusi, kalisikilize sana. Lolote lenye mitazamo inayoamini linaweza likapita, likapita mahali popote penye mipango yote inayotisha. Kanisa ndo hili hili, kanisa ndo hili. Sasa kina Kibwetere tu bado nakaa tu kwa kina Kibwetere, utoboi hapo. Utoboi hapo. Ngoja mchomwe moto. Muingizo yote kwa shetani, naambia ndio mnajitakasa hivyo, Yesu ndo anakuja. Kumbe ndo unafitiana na kukosana na Mungu milele na milele. Fuatilia topic yangu niliyohubiri kwenye ibada. Kwa nini Mungu hatakusamehe? Kama hili chanjo ndo 666. Kama sijakwambia ni yenyewe, lakini kwa jinsi linavyokuja kwenye mazingira hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna kusafiri, hakuna. Wengine wanasema hili hili. Na mstari wa 18, Ufunuo 13 mstari wa 18 inasema kwamba hapa ndipo penye hekima, wenye akili watajijua. Hii namba ni ya kibinadamu, ni ya kibinadamu, lakini penye hekima, penye hekima, wenye akili. Kama ni ya kibinadamu, kwa nini wasijue wote? Kina Kibwetere hapo ndo anasema sio yenyewe. Mwashaiba vya watu sasa wanaona da, sasa watu wadanganya za tutakimbilia wapi, tutakwepea wapi? Jinyonge. Kibwetere kauliza alikimbilia wapi? Hajulikani aliko. Wengine wanasema yuko Malawi, wengine haina sepa zake. Aliwaambia watu Yesu anakuja mwezi wa mwaka 2000. Na nyewe mwekula kula hela za watu, mmeacha madeni matupu. Sasa mnaambia kila kitu fanyeni, tiini mamlaka zote. Mamlaka tutazitii kwa mema, kwa mema, kwa mema. Mimi niko Mbeya hapa, nimesharudisha majeshi, niko Mbeya hapa siku chache zijazo na nani safari zingine utakako nikamatia kokote, lakini nasema mamlaka, mawaziri, rais sio Mungu, wanakosea. Walilokosea tutawasahihisha, tutawapinga, tutawashauri. Hilo, huo ndo ukweli wangu, ndo ukweli, ndo ukweli, ndo ukweli, ndo ukweli, ndo ukweli, ndo ukweli. Jambo la nne, hawamjaribu Mungu kwa sababu ya woga. Jambo la nne hilo, hawamjaribu Mungu. La tatu nikwambia, jamii ambayo maisha yao si kitu cha thamani. Nitaka nikusomea hilo andiko, nisiruke hilo. Sikia hii, sikia hii, sikia ni jasusi. Sikia, sikia. Mathayo 20, Mathayo 20, Mathayo 20 mstari wa 23. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. 24. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Sihesabu kwa kitu cha thamani. Kuliko raha hii, raha hii na uzima na afya hii na maisha haya tulioonja hapo. Tulikuwa kuonja hapo sisi wakuvana tobendera na kuishi duniani. Tumeshaonja raha ya kutosha tu kabisa.
Niache kuitangaza hii raha na tumetokaje? Nimetangaza kwa wangapi? Angalia maisha ya watoto wangu. Wangapi wametoka kwenye vidonda vya tumbo? Wangapi wametoka kwenye kutumia miwani? Wangapi wametoka kwenye kansa? Wangapi wametoka kwenye pumu? Wangapi wametoka kwenye shida ambazo sayansi hazikuweza? Na wengine ni wauguzi, lakini bado hawatumii hata hivyo vitu kwa sababu viliwashindwa kutoa pumu, vilishindwa kutoa kansa kwenye miili yao, vilishindwa kutoa upofu macho ambayo ilikuwa inatumia miwani. Mungu huyu naye mhubiri mimi kawatoa wao. Leo kaniambia tusimwamini huyu Mungu, tuseme hayuko. Tuamini hila na makusudi mabaya ya kuondoa watu duniani ili wabaki wanaoishi wanastahili. Hamutabaki, patachimbika, patachimbika. Yesu hakusema mtaua wote. Biblia ndio iliyotabiri ujio wenu, ndio iliyotabiri ujio wenu. Hakuna kuuza wala kununua. Mimi mgogoro mlipo hapa penye hakuna kuuza wala kununua, ndio ninapojua nyie ndio wenyewe, nyie ndio wenyewe mnaosimamia hili jambo, ndio wenyewe, nyie ndio mnyama. Kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 2 inasema kwamba atainuka mtu wa kuasi ambaye yeye mwenyewe ndo atakaye karuna kusema wote tokeni, vaeni ninavyotaka, kaeni mkao ninaotaka, tokeni kanisani. Tanzania hatukutoka kwa sababu ya Magufuli. Sasa Magufuli hayupo, hatutoki kwa sababu ya Mungu, hatutoki. Sasa Magufuli alikuwa anaamini Mungu, alikuwa anategemea Mungu. Kafa Magufuli, tunabaki na Mungu ambaye hafi. Kitu ambacho mjue, mimi kanisani sitoki. Kanisani sitoki. Mtanishika, mtanipeleka gerezani, mkitoka gerezani mkiniachia kanisani. Nikiwakuta mnalinda hapa, mtaniuia kwenye mlango wa kanisa na mnenda kanisani. Kanisani ndio kuliko badilisha kufa kwangu. Kwa hiyo heri nifie kwa yule aliyekufa kwa ajili ya kufanya mimi nisife. Aliyatoa maisha yake kwa ajili yangu, nitatoa maisha yangu kwa ajili yake. Hiyo message sent and delivered, na imegongwa muhuri mbinguni, imegongwa muhuri moyoni, imegongwa muhuri kwenye sura yangu. Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu inayoonekana ni kama iko ndani ya chanjo. Ya nne, nimekwambia hawamjaribu Mungu kwa sababu ya woga ili kuwafurahisha watu au watawala. Majasusi haianzi kila kitu cha kufisha na kitawazuru kabisa. Mkila cha kufisha. Imeandikwa pia usimjaribu Bwana Mungu wako, Luka 4. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu airudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Sikia huyo. Sasa wewe, hebu chomwa isikuzuru ndo tujue wewe hautakula cha kufisha. Kwa nini wakubadilisha jiwe liwe mkate? Sikia. Kibwete wewe. Yesu akamjibu, imeandikwa mwanadamu hatakula kwa mkate, hataishi kwa mkate. Aya 5, akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Nimekwambia hawa mali sio kitu cha kuwachanganya. Vipande 30 vya fedha sio kitu cha kuwachanganya. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, mtii yeye peke yake. Useme tu ngoja nipate hizi, nipate tu heshima hii, nitatubu mbele ya safari. No, amini peke yake ndiye awezaye kuponya, ndiye awezaye kuokoa, ndiye ambaye halali wala hasinzii, ndiye mlinzi wa kweli. Yeye asipoulinda mji, akeshaye afanya kazi bure. Ajiwekaye vitu vya kumlinda ili asidhurike, afanya kazi bure. Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu inayoonekana ni kama iko ndani ya chanjo ya korona. 9, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, Jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa ya kina Kibwetere, ya kina Kibwetere, hebu ikatieni tu vipande tungine tudogo tudogo kama utu. Irushieni akina Kibwetere inasema, hebu kula hata cha kufisha kitakudhuru. Kula makusudi. Kwa nini Yesu mwanzilishi wa Biblia wanayosoma? Kwa nini yeye hakujirusha? Kwa nini hakusujudia mara moja? Kwa nini hakugeuza jiwe liwe mkate? Shetani anakuja, mtu anakuja, haya, hebu weka kamba hii shingoni, jitundike tuone kama hutakufa. Zitini mamlaka. Mamlaka ikupa kamba kwamba jitundike, wait, no, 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 no. Mamlaka ikulinde kwenye mema. Ikifika kwenye swala kulazimisha kufa, swala la kulazimisha kufa au kukana uwezo wa Mungu uliokusaidia, hiyo mamlaka ikatalie macho makavu, macho makavu. Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu inayoonekana ni kama iko ndani ya kona. Wajue vipaumbele vyao, mitazamo yao, uelewa wao. 4, ni watu wa maombi, ibada, kazi, vita kwa wakati mmoja. Ibada hazisimami, maombi hayasimami, kazi hazisimami, na kupiga vita hakusimami. Vita ni Injili. Sikie mwimba tenzi anasema, mteteeni Yesu, vita ni vikali, silaha ya Injili twaeni daima. Sisi vita ya kweli sasa hatuchukui mapanga, hatuchukui bunduki. Ni vita ya maneno yenye uwezo wa Mungu wa kuokoa na kuangamiza. You have to be careful. Nahitaji kuwa makini hapa katikati, kwa sababu hii mijasusi ukisoma katika Ufunuo 11 pale ni mijasusi ambayo wakati mwingine ikienda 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 Bwana anaweza kaifanya ilikuwa inatoa moto. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini pia na matamko tamko na mapambano na mashindano ya kushindana na watu hawa. Maneno yao haya ambayo sasa yanaimarisha watu tu wasimame na Mungu yanaweza yakageuka likitamkwa neno. Wewe maisha yako hayapo tena. Lakini sasa ni maneno kama tu maneno ya ushauri, maneno ya ushauri. Usiwe ni wewe utakayemsaidia kazi shetani. Usiwe ni wewe utakayemsaidia kazi shetani. Vita hazisimami, ibada hazisimami. Ibada hazisimami. Maombi hayasimami. Mijitu ya maombi kila mara, ya maombi kila mara. Kazi kila mara, sio kwamba unaacha kazi kwamba sasa mbona mpinga Kristo, hamna kazi inapigwa kwa haki, kwa uaminifu, kwa bidii. Sikia Nehemia 4 mstari wa 17. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Hawa ni watu ambao kuna watu wanasema kwamba hamwezi kujenga mji wa Bwana, mwezi mkajenga kusudi la Mungu duniani. Wanataka kwenda kuwapiga walipoona wanaendelea. Watu tuliona wao wataisha, wanaendelea. Kataka kwenda kuwapiga. Nehemia akamwomba Mungu. Akamwomba Mungu, baadaye akasema kazi iendelee na vita iendelee, ibada ziendelee. Ukisoma mstari wa 9, sema bali sisi tulimuomba Mungu, tuliomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Waliomba Mungu na waliweka ulinzi. Sasa vita yetu sisi sio hatashika ulinzi wa mapanga na mitisheti na kusimama nje kwenye jua. Hataweka hayo sisi. Hataweka hayo. Hataweka hayo. Sisi tutaendelea kuchapa injili katikati ya vitisho. Asiwepo wa kusema Mungu anaweza, nitaendelea kusema Mungu anaweza. Nitaendelea kusema Mungu anaweza. Asiwepo wa kusema Mungu anaweza. Sasa wote tuseme science inaweza, wataalamu ndio wanaweza. Hapana, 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 hapana. Mungu peke yake ndio anayeweza. Peke yake, peke yake ndio anayeweza. Hiyo injili haikomi, haisimami, haibadiliki. Haibadiliki. Sayansi ambayo wana utu ndani, wana haki ndani, hawana hila, tutaenda nao pamoja. Yale ambayo watasaidia kusudi ovu kwa ajili ya kulinda vyeo vyao, kazi zao na uhai wao, tuangamie wengine. Hiyo never, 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 never. Wasikia majamaa.
Unasikia majamaa? Unasikia majamaa? Nakwenda kumaliza. Unasikia majamaa? Hongera uliosikiliza mpaka huko mwisho. Wewe unaweza ukawa jasusi. Naenda kuongea pia ni kitu gani ambacho kitakufanya uwe jasusi ambaye hujakamilika, kwa sababu hata hili ninaloongea hapa ni jasusi ambalo linaendelea kuiva, kupikwa, kujipika na kupikwa, linafuatilia kila majasusi kokote waliko ulimwenguni. Nasema nasimama na huyu, nasema na huyu. Sina haya kumtaja Gwajima, sina haya, na nyie mnajua tu. Na nyie mnajua tu. Najua tu. Mimi namtanguliza, yuko mbele kwa mengi imenipasa mimi nipungue, yeye azidi. Lakini mnajua tu nimesimama na Gwajima na Magufuli kwa nyimbo, kwa maneno, ndiye ni Magufuli, acha nikusifu ukiwa hai. Lakini nyuma yake nikataja Gwajima. Wewe sio wa ndio ndio. Mimi sijaanza leo. Mtazamo ndio nao, Gwajima hajaanza leo. Kwa hiyo mimi nakwambia tu peupe. Peupe katika watu ambao najua unajua wako wanaunga mkono jitihada moyo wa Gwajima na kumuona ni mmoja ya jasusi. Mimi hapa nimekusomea maandiko kadha wa kadha katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume wanaambia tumewakataza msifanye habari, msiongee habari za huyo Mungu, msifanye tena ibada. Sema wewe, tusifanye nini? Fanyeni ibada tunavyoelekeza sisi. Nini? Ndio mlieanza sisi kwanza kufanya ibada. Anasema Ezekiel, anasema sasa mnaanza kila njia kuleta chokochoko ili watu washindwe kuabudu. Anasema rudini kwenye Ansari. Rudini kwenye kumbukumbu. Watu waishapigwa, walifungwa kuwazuia wasiabudu. Natunga baada ya tutunge taratibu za kufanya watu wasizini, wasiibe, wasivute bangi. Zinaanza kutafutwa mbinu za watu wasiabudu. Wasiabudu kila kwa namna rahisi, na hata wakiabudu waabudu kwa mpango tutakaotengeneza, ambao wengine hata dhambi zimetushinda, wengine ni walevi, wengine ni wazinzi. Umeshindwa wewe, umeshindwa na dhambi, ukatupangie wengine namna ya kuabudu. Nyie watu mwe, wote ni wapitaji, nyie watu wote ni wapitaji, hatuko tofauti, we are one. Wote sisi ni watu, wote sisi ni watu, wote sisi ni watu. Yaani tutawalane kwa mema, sio kwa ubabe. Tuhimizane kutenda mema, tukatazane mabaya. Lakini penye swala la kukatazana mema na kulazimishana mabaya, never forever, never, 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 never. Haitakuja itokee, haitakuja itokee, haitakuja itokee, haitakuja itokee. Jambo la mwisho, majasusi wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu. Wajue majasusi watakaopita katikati ya dhiki kuu. Jambo la mwisho ni watu ambao daima, ni watu ambao daima hufuatilia majasusi wenzao. Hufuatilia, upanya urafiki. Kama alikuwa anasali kwa mtu ambaye oga hataki kutangaza msimamo wake, hataki kutangaza kwa kiingia, watu wanasema kila mtu tajikingia kivyako, tajikingia kivyako. Anaona wewe, anahamisha majeshi. Mchungaji mwema hutoa hai kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema ndiye anayesema sisi mwelekeo ni huu, sisi njia ni hii, mtazamo wetu ni huu, peupe. Jamaa anajifisha, hataki kujitokeza, ongea ongea kwa chini, hata haya ninayoongea msirekodi, yasionekane mitandaoni. Unaongea nini? Sisi ni nuru ya ulimwengu. Unaficha ficha nini? Mitazamo gani unayotaka watu wasijue? Sikia Daudi, Zaburi ya 119 mstari wa 63. Mimi ni mwenzao watu wote wakuchao na wale wayatiio mausia yako. 74. Sema wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako. Sikia wewe, sikia. Sikia majasusi hawa. Zaburi 101 pia. 101. 101. Sura 4. Moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lilo ovu sitalikubali. Amsingizia jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi Na moyo wa majivuno, huyo sitavumiliana naye. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Hawa ndio majasusi. Tafuta marafiki wanaofanya ibada, maombi, kazi, vita, wamesimama kwenye ukweli ule ule. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu asipoulinda mji, akeshaye afanya kazi bure. Anakusamea maovu yote, hukuponya magonjwa yako yote. Aketie mahali pa siri pa Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mabaya haya yatamfikia yeye, wala tauni haitaikaribia hema yake. Ijapo watu elfu waanguke ubavuni pake na 10,000, haitamkaribia yeye. Ila kwa macho yake ataona malipo ya wasio haki, kwa kuwa Bwana atamfunika. Aketie mahali pa siri pake Aliye Juu ya Zaburi 91. Anabaki na ukiri ule ule aliyomkiri Mungu wakati wa amani, aliyomkiri Mungu wakati mambo yako shwari. Atakiri ukiri huo huo mambo yakiharibika. Kama Danieli anasema alifungua madirisha kuelekea Yerusalemu mara tatu kwa wiki, mara tatu kwa siku, wazi wazi, habadilishi kwa sababu hali na mazingira na matamko na maneno, vitisho vitisho. Ama kusikia wengine kule wameuawa, kule wamefungwa, Askofu Kongo alipigwa akavunjwa, sivyo wavunjwe, nayefuata niwe mimi. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Marafiki zangu na ndugu zangu ni wote waliosimama kidete, sio waliojifungia ndani, ambao hujitokeza watake kuokoa na wengine. Silaha ya Injili wameivaa daima, wanakesha wakiomba, wanakesha wakiomba, wakitangaza na kutafuta kuokoa wengine na kuwafanya wengine kuwa majasusi, na wale watafutao kuwa majasusi kwa gharama na mali, sio ambao mambo yanazidi kuwa mabaya bado anaangalia kazi zake, mali zake, biashara zake ziwe pale pale. Hutoboi, huvuki. We maisha yako bado yana thamani. Dini lako, ushemasi wako, uzee wa kanisa viko pale pale. No, huu ni wakati wa kufutilia mbali vitu vyote ambavyo havishikamani na kupenya na kupenya na kufanyika jasusi. Sijasoma, sijamaliza, lakini kulikuwa na haja ujue hii mijamaa ilipita katika moto, iligeuka moto. Hii mijamaa ilitoa moto kwenye vinywa vyao. Hayo yatawezekana kama utakuwa mwaminifu kwa madogo, hayatakutokea tu ghafla. Watu kama akina Gwajima najua tu kabisa lijamaa kadri linavyoendelea hili itakuja kutoa moto. Na mimi nisijiache nyuma. Sijiache nyuma. Majitu fulani ambayo simple in looking but tough in working. Jamaa fulani rahisi sana kuangalia, rahisi sana kumuona, lakini shughuli yake sio ya kitoto. Naye ningetamani amka. Nimefurahishwa sana na watoto wangu wote walio pamoja nami, wameshafahamu material za kutosha. Wako huku, wako mitandaoni, wako huku, wanapiga, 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 wanafanya kazi, wanapiga, wanafanya kazi za uzalishaji, wanapiga injili, wanarusha hiki, wanarusha. Nikasema yes, mtoto wa simba ni simba. Na wewe mwingine unayetaka kuwa simba, na kualika katika ibada zetu hapa Isyesye Mbeya. Ukiwa na nane utaona Uwata Boys, utakuja hapo utaiona kanisa la Koskazi kila Jumatano na kila Jumapili. Kwa sasa tunaongea, huu mtazamo utaendelea kwa siku nyingi kidogo. Msimamo na mtazamo wetu kuhusiana na chanjo ya corona. Kwa nini tunaihusianisha na kuifananisha na 666? Tutaendelea na maelezo hayo, na pale atakapokoma sasa ni rasmi, tutaanza utaratibu wa kuwa na kipindi maalum, mwongozo kwa serikali kutokea kanisani, mwongozo kwa watendaji serikalini, ama busara ya Mungu na hekima ya Mungu kwa watendaji wa serikalini kutokea kanisani. Kwa tutakuwa na kakipande ka kuzungumza serikali na watendaji serikalini. Mungeenda hivi ingeleta tija zaidi. Bila shaka kote ulikotoka, ulikosoma kwenye maandiko, uliona watu wa Mungu walitoa miongozo na maelekezo kutoka milimani ama makanisani kwenda serikalini, na hiyo takwenda kuishuhudia, sio kuitukana, sio kuikashifu, bali Kuipa mwongozo usio na majuto. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.